Watazamaji wangu na washukuru, mlikuwa mnanifuatilia sehemu ya pili ya kwamba ni wakati gani wa kufanya window shopping. Karibuni katika sehemu ya tatu. Ni mikakati gani ambaye tunaiweka ili hiyo window shopping iweze kufaulu? Mikakati ya kwanza ni kuweka Mungu mbele. Weka Mungu awe taa yako, awe mwangaza wako, ili aweze akakuongoza. Maana kitabu cha Methali 16 aya la 3 inasema, mkabidhi Bwana kazi yako nawe utathibitika. Ya kwamba ukikabidhi Bwana mipango zako zote hautaweza kuaibika. Mungu atakuongoza, Mungu ataweza kukupeleka mpaka ufaulu katika window shopping yako. Jambo la pili ni ya kwamba wewe mwenyewe uwe na maswali ya kujiuliza. Uwe na maswali ya kujiuliza, ni lini nitaolewa? Na ni nani atanioa? Mimi nitaoa nani? Na ni lini huyu mtu ambaye nataka nimuoe nitamuoa? Na tena nitamuoa kwa njia gani? Ikiwa nataka nioe, nitaingia kwa hiyo ndoa kwa njia gani? Kwa njia ya harusi, kwa njia ya kutorosha, kwa njia ya kusema twende tu tukae, ama utafanya kivipi? Kwa hivyo utaanza kuweka maswali mbele. Haya maswali yatakuongoza na wewe sasa utajitayarisha katika window shopping yako. Jambo lingine ni ya kwamba ikiwa wewe ni msichana, ujiweke kwa soko. Put yourself in the market ili uweze kukaguliwa. Maana usipojiweka kwa soko hakuna mtu atajua wewe uko. Tazama Malkia Esther. Esther mfalme Ahasuero alipotaka msichana mrembo kabisa, akatoa tangazo akasema, nataka msichana mrembo ni muoe. Na Esther hakubaki nyuma. Esther alijitokeza kama wasichana wengine, na yeye pia akakuja katika ushindani ambaye wasichana wengi walikuja na wengi walipita mbele ya mfalme, lakini Esther alipokuja akapita pale na mfalme akamnyoshea fimbo. Kwa nini? Kwa sababu alikuja na unyenyekevu. Alionekana msichana wa unyenyekevu. Kwa hivyo unapofanya window shopping, vijana yangu, ninakwambia uwe mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu na wewe utapata soko kwa haraka sana. Kitu kingine ni ya kwamba ukasikize viongozi, viongozi wa kanisa, viongozi wa nyumbani, baba na mama, wakupe mashauri, maana mashauri yao itakusaidia. Ama rafiki ambaye ako mkubwa kwa wewe kwa umri, kwa sababu atakupa mashauri na haya mashauri yatakusaidia wakati unapofanya window shopping. Na kitu kingine ni ya kwamba wewe mwenyewe uanze kudevelop some critical skills, relevant skills ya kuweza kufanya ndoa yako, relevant skills ya kutaka kuingia kwa marriage. Maana haya ujuzi ambaye umejipatia itaweza kufanya wewe ufaulu katika uchaguzi wako. Kwa hivyo Mungu atakuongoza na Mungu ataweza kuwa pamoja na wewe. Vile nimesema, umuhusishe Mungu katika kila hatua na wewe utafaulu. Ujiweke kwa soko vile Esther alijiweka kwa soko. Ukae kwa dirisha ili uonekane. Put yourself at the window so that people will see you, kwa sababu ukikaa kwa shelf nani atakuona? So ukae kwa soko, na katika soko watu wanaenda kuchagua. Nilisema window shopping, watu wanachagua rangi, wanachagua durability, wanachagua.
Suitability. Kwa hivyo wewe utaweza kupata mume wako ama bwana wako. Kwa haya machache, Mungu akubariki, uweke mikakati yako sawa sawa, ukitanguliza Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.